Mtazamaji, karibu katika Rangile TV Online. Huu ni ukumbi wako na tunakukaribisha kwa moyo mkujufu. Leo ni tarehe 27 mwezi wa Desemba mwaka 2022, kumaanisha kwamba siku tatu peke yake kuweza kukamilisha mwaka wa 2022. Na tunapokukaribisha pia leo tuko na mgeni hapa studioni ambaye ni gavana wa kaunti 006 Taita Taveta ambaye ni Andrew Mwadime Wakujaa ukipenda, na tutazungumza naye maswali machache tu. Atatueleza mengi kuhusu ukosefu wa kazi wa vijana, atatueleza kuhusu madini yanayochimbwa katika kaunti hiyo, na hali kadhalika atatueleza wale wanaojenga macontractors onyo lao kwao ni lini, na pia atatueleza kuhusu madawa ya hospitali, kwa sababu miaka ya hivi juzi watu wameanza ama walianza kulalamikia ukosefu wa madawa, na alipoahidi kwamba ataweza kuwaletea madawa, tutasikia pia akizungumza swala kama hilo. Na bila kupoteza wakati, kabla hatujamkaribisha Wakujaa, na kusihi tu subscribe, bofya kitufe hapo chini subscribe, na unapofanya hivyo unatusupport kwa njia kubwa sana, na tutaweza kuendelea, utaweza kutuona hapa mara kwa mara kwa sababu umesubscribe. Kuna maswali kadhaa hapa tunaweza tukaulizana tunapoendelea. Tuulizane kwanza kabisa, naona umevaa kofia nzuri tu, kofia ya kicowboy Wakujaa, na uko smart kama wengine wanavyosema. Hapa nimeona wengi wakiandika kwamba uko safi kabisa, kofia na umerelax. Wakujaa, tuulizane swali hili direct, mtazamaji wetu akiangalia, ni kama changamoto zipi ambazo zinakumba Taita Taveta?
Challenge kubwa zaidi, vijana wetu hawana kazi, afya sio sawa sawa, maji.
Na sasa Wakujaa, kinachochangia ukosefu wa kazi kwa vijana haswa ni nini? Mweleze mtazamaji.
Vijana wetu bwana hawana makazi. Unajua hii hakuna industry hata moja. Hata mmeona huu msimu ambao umepita, misimu karibu ya mitano hatujapata mvua.
Oh yes.
Yaani hali zimekuwa ni mbaya. Hata ndio maana sasa hii we are pleading to get food at least watu wote waendelee kitambo, tunangojea mvua sawa sawa inyeshe kila mahali. So kazi ni challenge kubwa. Hata tukiweza tutapata wawekezaji ambao tutashikana mkono, tujaribu kufanya kama ni shughuli hapa na pale, angalau wapate shughuli wafanye, tutashukuru sana.
Mtazamaji, umesikia kwamba Wakujaa anasema changamoto ni 1, 2, 3. Lakini tunamuuliza pia Wakujaa, kaunti ya Taita Taveta ni tajiri sana kwa madini. Kwa nini hili huwa halifanyiki, madini yakachimbwa na yakaweza kusaidia maisha ya mwenyeji ambaye madini yako kwao?
Sababu tuko na madini, lakini sasa haya madini yakichimbwa, royalties zikipelekwa katika Nairobi Treasury Square, I mean Treasury, wanapenda sana kupokea pesa, lakini kuregesha huwa hawapendi. Na kwa suppose katiba inasema clear kabisa tupate some royalties 30% kwa county, 20% kwa county na 10% kwa wananchi, alafu 70% ibakie kule juu, lakini chile chetu hatukipati.
Na kaunti ni tajiri kama tulivyosema, mambo ya kuchimba madini, kaunti ni tajiri sana. Na hizi pesa za wanaochimba madini huwa zinaenda wapi? Kwa sababu inafaa wakichimba zikae humu, watu wa hapa waweze kusaidika.
Na ukiangalia sasa nchi kubwa yetu land imechukuliwa na National Pete hata ndururu. Hata ndio maana nilikuwa nasema pale tukiwa na PS wa Wildlife na Director General wa KWS, yafaa tuanze kuweka mashini kando kando na park pale so that wazungu wakija tunawahi kabla hawajawawahi. Ndio maswala tunataka angalau tupatie hiyo pesa ndio tuweze kutengeneza mabarabara ambayo ni ya county.
Tunazungumza naye Andrew Mwadime Wakujaa, gavana wa tatu wa kaunti Taita Taveta nambari 006. Na tunavyoendelea hivi amejibu maswali kadha wa kadha kuhusiana na changamoto, uchimbaji wa madini, na sasa tunamuuliza swali nyingine hapa. Madawa ni vipi? Kwa sababu wagonjwa ama wenyeji wamelia sana kuhusu madawa hata kabla hujaingia kwa uongozi Wakujaa.
Madawa tunalia, hata ni jana tu tumekuwa na watu wa KEMSA, hata waziri tulikuwa naye wakati kuna ule mkutano mkubwa jana. Hata ni jana wamesema watatupatia madawa ya 20 million kwa kuanza. Unajua tumeanza kupunguza ile deni. Unajua nilipoingia nilipata deni la 89 million na serikali yetu haina hela. Ndio maana tumeng'ang'ana ng'ang'ana na kutafuta development partners, na uzuri dalili iko. Lakini jana tuliongea na wao kwa sababu tulilipa kidogo 20 million, tukamwambia bwana, jaribu mtupatie kiasi, tunajipanga polepole angalau ingawaje 20 million ni kidogo sana kwa kaunti nzima, lakini at least kwa kuanza Alafu sasa tunaendelea pole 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 pole, kitambo ifike wakati kama Machi hivi, at least kuwe kuna madawa kila pembe. Hiyo tabu hii ituondokee.
Kuna wale jamaa wanaitwa geologist, wale ambao wana deal na madini. Utawapea ujumbe wowote? Kwa sababu inaonekana kwamba eneo lina madini lakini hakuna mengi hufanyika. Hawa mageologist utawapea ujumbe gani?
Unajua tangu tupate ugatuzi, hata tangu tupate uhuru, tunaandikaga mageologist wamekaa kwa maofisi. Hakuna siku wameambiwa kufanya kazi. Tangu niingie, nimeingia tu wiki ya kwanza, wananchi wengi hapa na wako na mali lakini hazina documents. Unaona kama jamaa zangu kule Kasigau wanaumia bure tu, hakuna na wafadhili wako wengi sana, so long as tumepata documentation. Sasa hata hivi nimeambia ma geologist waende wakipegi migodi ya wananchi. Okay, county inapegi on behalf ya, maanake wananchi wetu hawana hela. Sasa county wapegie, watafute makaratasi hiyo eneo, watafute viongozi wao, alafu zikishakuwa pegged copy wanapatiwa, alafu kama ni mfadhili kama governor mimi nimempata ama Investors Forum, tunapeleka asaidie wananchi. Tuko na madini mingi sana hapa. In fact, over 90% our GDP should be coming from the mining. Over billions and billions, millions ndio zije kwa livestock. We have never taken advantage of that. So ndo tunataka tubadilishe mambo. Mungu atuwezeshe na maono yetu ayabariki, tupate hawa wawekezaji.
Contractors wanasemekana kwamba wamekuwa wakilaghai watu ama serikali ya kaunti zilizopita mbili kutokana na kupewa kandarasi na kutomaliza. Je, wewe utawatumia ujumbe gani mwisho wa mwaka huu? Kwa sababu 2012 ikiisha utakuwa uko na kama miezi mitatu, mwezi wa 9, wa 10, 11, huu wa Disemba ni mwezi wa 4. Pengine ukiwa mamlakani utawapea ujumbe wote wa kujaa hawa contractors ambao wanasemekana wengi huangusha miradi?
No, tayari memo niliandika, hatutaki ofisa yote kama anafanya kazi kwa county ajihusishe na mradi ya county. Wenzao wako kule nje, wao ndio wanafanya. Wacha wale ambao wako nje na ambao si wakora na yoyote, maanake sisi tuna auditors. By the way, report imeisha, lakini tunajua kishaisha ile exit meeting inachukua about 7 to 10 days ndio atoe full report. Tunangojea report ikitoka ndio sasa tutaona hali halisi ya mradi vile ilivyo. Tukishaona hali halisi ya mradi ndio sasa tujue ni yupi atalipwa na yupi ambaye halipwi. Ingawaje sasa hivi kuna matatizo, kuna wengine hata unakuta vitu vyao vimekuwa attached na bank, kuna wengine ni wagonjwa, kama kuna kijana mmoja alikuwa ni ICU, hiyo ya sasa tunachukua tofauti. Maana tunachukua special, tunatumana watu waende angalie mradi vizuri, tukiona uko mzuri na pesa kama iko kidogo, mtu kama huyo asaidiwe. Kama sasa amekuwa sijui ICU kwa muda gani. Sasa unajua lazima tuwe binadamu, ni watu wetu pia. Sasa tunaangalia kama hali kama hizo. Lakini wote hao tutaangalia kwanza auditors report ikishatoka ndio itatuelekeza. Ingawa hata saa ingine watu walikuwa wananiambia hata hao auditors wengine wanakuwa ni wakora. Lakini sasa ni wakora, lakini bahati mbaya kisheria wao ndio wanakuwa allowed. Hata kama unataka kushtakia you have to use that report ndio tufanye. Lakini kitu tutajaribu kujiorganize holistically, kila mtu akuwe involved, so aone kama ni mradi uko kwa hadi fulani, tunamwambia MCA pia angalie kama kweli mradi upo.
Okay, hapo hapo kuna ile miradi ambayo haikukamilishwa na serikali ya Mruttu ile ya kwanza, na pia miradi hiyo hiyo haikukamilishwa ana maana mingine zaidi haikukamilika wakati wa Samboja, serikali yake ya pili. Wewe utaiachilia ama utaendelea na hiyo miradi kuona kwamba imekamilika? Msimamo wako ni upi, gavana? Mtazamaji angetaka kujua.
Mimi huwa naonelea kwa kweli mradi huwa ni za wananchi. Sioni maana kwa nini ati mradi ulianzishwa na Mruttu ama ulianzishwa na ndugu yangu nani huyo ametoa juzi gavana wetu, ni za wananchi, ati tuziwache. Mimi hata nilipokuwa mbunge si nilikuta mradi nyingi sana ilianzishwa na ikawachwa kidogo. Yote mimi nilimaliza. Hata sasa kwanza zile kama kubwa kabisa nilijenga, nenda kaangalia ile Kayanda David Kitavi Secondary School.
Ehe.
It's one of the best building I did. Na ilikuwa imeanza tu kidogo msingi, nikamaliza na nikifungua, nikamuita mwenza yule nilimtoa Mheshimiwa Mwatela. Na nikamwambia njoo ufungue, ni maono yako bwana. Hii miradi ni za wananchi, sio za mtu binafsi. Kwani unafikiria viongozi wana akili kuliko wananchi? Ni kwa sababu sote hatuwezi ongoza. Lazima upate maono ya wananchi nini na nini ndio mnaweza songa mbele, lakini sema kila kitu ni wewe. Japo utaenda mbali. Lazima upate maono kwa wananchi. Yes, usikie wananchi wanasema namna gani. Hata ile mradi ambayo ilianzishwa kama ija hela, tutajaribu tuifufue. Lakini huyo contractor alifanya hiyo ujue halipi. Lakini mradi kama na wananchi na waliupendelea, Lazima tumalize. Maanake sasa tukiwacha ndio basi tumepoteza pesa ya mwananchi. That will be a white elephant project and we don't want white elephant projects. Mradi wote ambao umeanza na wananchi walipendekeza, unless wananchi pengine tai umepitwa na muda, hapo ndio tutafanya. Maanake lazima tutauliza wananchi tena.
Wakujaa, kabla hatujamaliza, tupatie tu mwelekeo sasa, mwelekeo wa serikali yako tuendako, kwa sababu miaka itaendelea kusonga, miaka 5 ukiwa mamlakani, na Mungu akijalia pengine uje uchaguliwe miaka mingine 5, uwe na miaka 10. Tupatie ujumbe wa mwisho ili tuweze kufunga kipindi hiki.
No, procure officers inaambia wawe waangalifu. Wawe waangalifu, wafanye kazi yao objectively na wawe na malengo. Na kama wanafanya ukora ukora mwingine, mimi I'm eagle eyed, ni huwa najua. Na hatutapendelea namna hiyo. Maanake hii kaunti yetu tuko nyuma sana, na tukiendelea kufanya mchezo, basi hichi kizazi chetu cha nyuma tutakiumiza. Na mimi sipendi namna hiyo. We want to change that narrative. At least our county ianze kuonekana. So unaona hata even donor world walikuwa wamekosana kabisa, ilikuwa haiko. Mimi hata naenda kwa mkutano, unaenda hakuna. Unaambia nyinyi kuna mradi fulani huu, unaona kama wa Taveta. Kwale walipatiwa. Makueni walipatiwa, Taita ikapatiwa. Walikuwa tu 6 million, tupatiwe 110, mradi uishe. Sasa hivi muda umeisha. Hata juzi nimekuwa na ambassador European Union, ananiambia tujaribu kuweka 6 million, lakini kama tena tujaribu, ni kujaribu, maana hiyo time huo muda uliisha. Sasa unakuta miradi nyingi, tuko supposed to weka 5 million, unapatiwa 90. Zote hizo, hii donor world. Lakini uzuri jina limeregea. Limeregea, nasema baada ya nini, unajua nimezunguka na nimeona wengi sana. Jina imeanza kuregea. Na ukiona kaunti ambazo zimeendelea, sio ati zimejengwa na pesa ya national government, ni hawa donor. Ndio unakuta kwingine donors wameingia zaidi kuliko kwingine. So we should really, especially county ndogo ndogo kama yetu, we should really deal with hawa madonors, donor world. Wote donor world, na sisi wenyewe tuwe wabunifu, tujaribu kwanza. Hata karibu nataka kuanza kuona professionals so that maybe they can assist us with ideas, vile nilikuwa nasema. There's nobody who is better than the other. But definitely, hii ni pesa ya mwananchi, hiyo ni tayari, hiyo ni umevunja sheria. Huyo anakushtakiwa, hai? Maana ni pesa ya mwananchi. Maana wananchi wanaumia. Look at the status. Watoto tushapata kuona kiangazi kimekuja kama kile imepita. Hebu angalieni chakula, tunatafuta chakula left right. Alafu mtu mwingine atabugie peke yake. On behalf ya wananchi, hapana, sio mzuri. Sura yangu ndio inakaa mpole. Sura ndio mpole, mimi sio mpole. Kufikia kupata ugavana kweli unaweza kuwa mpole upate ugavana? Hapana. Mimi si mpole, ni ile tu wananchi. Alafu mimi pia nafuata sheria. Nikikushika, nijue kabisa hivi na hivi. Mambo ya kuenda na uvumi. Unajua wengine wanachukiana pia. Unakuta mwingine anachukia huyu, anachukia huyu. So lazima uchukue muda, ukishapata ile sheria kikamilifu, and then you deal with that person perpendicularly, accordingly. Yes. Sio hata kubembelezana. Bwana, jana nakwambia tumekuwa na 20 million ni kidogo sana, let me tell you. Lakini tulikuwa na watu wa KEMSA jana. Tulikuwa na wao jana, hata wakasema watakuwa na mkutano, kwanza ni leo sasa, na waziri wa afya. Leo leo hii. Ndio ataongea, ndio tutajua kamili. Tuliongea na wao.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta, Andrew Mwadime, maarufu anajulikana kama Wakujaa, na tumeongea na yeye mengi kuhusiana na mengi yanayohusu mwenyeji wa Taita Taveta, madini, yakiwemo madawa na miundo msingi mingine. Kutoka Rangile TV sina la ziada. Iwapo uko na maoni, andika maoni yako hapo chini, tueleze ni nani mungetaka tumlete hapa, na je, tukimleta tumuulize maswali gani? Tunapokamilisha mwaka huu wa 2022, tunaukaribisha mwaka mpya. Ni siku 3 peke yake tuweze kuingia mwaka mpya wa 2023. Tunawatakia kila la heri kama Rangile TV Online, na kama hujasubscribe, tunakusihi uendelee kusubscribe ili tuwe pamoja. Tupige jeki tafadhali, na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki mpaka utashangaa. Asanteni, tunawapenda nyote.